Ukizungumzia migogoro mingi ya ardhi hapa Tanzania inahusisha hao watu wawili kama ulivyosema, mkulima pamoja na mfugaji.
Yeah. Mm.
Na hii ni kwa sababu pengine kunakuwa kuna utaratibu ambao sijajua inatokana na eneo husika, kwa sababu mfugaji anafuga mifugo, inatakiwa ile mazao, ile majani itoke ikafugwe.
Mm. Kabisa. Mm. Yeah. Mm.
Mkulima analima, anatakiwa alime mashamba yalimwe yawe na mazao.
Yeah. Kabisa.
Sasa mfugaji anapotaka kulisha ule mfugo wake, kuna ambao analishia ndani bila kutoka, yeah, na kuna ambao wanatoka.
Mm. Okay.
Na ukiangalia ambao wanatoa ni wale ambao wana mifugo mingi, kwa sababu kama vijijini wanafuga ndani, mtu anaenda shamba anakata majani analishia ndani.
Mingi ya. Kabisa. Yeah. Mm.
Lakini sehemu yenye mifugo mingi kama walivyo Wamasai, sababu ya wingi wa mifugo lazima atoke, na akitoka kwenda kuchunga ndiko anakokutana na mkulima ambaye amepanda mazao yake, anasubiria yakomae aweze kuvuna.
Mm. Yeah. Mm. Mm, mm.
Na ukiuliza mara nyingi hao Wamasai wanakuambia sisi tunatoka kwa ajili ya kwenda kutafuta maji. Kwa hiyo wakati wanaenda kutafuta maji wanakutana na mashamba sasa yenye mazao ya mkulima.
Na yani nadhani pia kuna kitu kikubwa wanatakiwa wajifunze, hususan kwa wenzetu wa Kilimanjaro, kwa namna ambavyo wanafuga.
Mm. Yes. Mm.
Mi unajua, kwa experience yangu sijaisikia sana hii migogoro ya ardhi kwa mkoa wa Kilimanjaro, migogoro ya ardhi, sijui wakulima na wafugaji.
Mm. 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 Mm.
Lakini ukiangalia huku kanda ya nyanda za juu kusini, Morogoro huko, lakini Manyara huko ndo unakuta kuna migogoro sana ya wakulima na wafugaji. Nadhani pia Wamasai mngejifunza kwa ndugu zenu pale Kilimanjaro, muwaulize mbinu gani wanazitumia.
Mm. Kilimanjaro ni rahisi sana, hawana mifugo mingi ya kuweza kwenda kuchungwa.
Mm. Mm-hmm.
Asilimia kubwa utakuta mtu ana ng'ombe watatu, ng'ombe sita, ng'ombe watano, wawili, mmoja. Kwa hiyo ndio hiyo yanayokuambia kwamba mtu anaenda shamba, anakata majani, wanalishia ndani, hawatoki.
Anakata majani,
Kwa mfano pale kijijini kwetu hakuna mtu ambaye anatoa ng'ombe.
Ng'ombe nje, okay.
Yes. Na kuna wengine hawana kabisa, hawana kabisa.
Hivi eh?
Yes, kama sisi sasa hivi hatuna kabisa. Na ukikuta mtu ana ng'ombe labda ni wawili, ni watatu, yani huwezi kumkuta mtu ana ng'ombe sita, saba, watano kwa pale kijijini, sio rahisi.
Okay. Mm, mm.
Yeye anafuga ng'ombe wake mmoja, anamkamua maziwa basi.
Kwa ajili ya maziwa.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.